Daraja kilichofanyika hapa, nianze tu kwa kueleza. Panga mawe, tumejenga hapo msingi, tumejenga mawe vizuri na tumenani. Lakini kuna kitu ambacho wananchi wanaona na inawezekana hata mtu wa kawaida anaona kijafanyika vizuri, kama unavyoona kwa mfano hiyo plaster.
Ndio.
Hiyo ni plaster na mkandarasi nadhani pia alifanya makosa. Kimsingi kwenye madaraja yote, na nadhani pia mkuu wa mkoa unaweza ukaona madaraja mengi huwa tupigagi plaster.
Mm.
Hata kama kuna mawimbi. Ndio maana tunasema structure hizi kama ukikosea inabaki hivyo hivyo, itakuwa inakutukana kila mwaka kwa sababu huwezi kuirekebisha, hasa zege. Sasa tulichomwelekeza kwamba ili kutoa sasa sintofahamu kwa wananchi wakawa na wasiwasi kwamba sasa hichi kilichojengwa sio sahihi, aigonge hii, aiondoe, ibaki sasa ile zege lenyewe, ili wananchi sasa wajue kwamba hii daraja liko salama. Lakini jambo la pili ni haya mawe ambayo ni kama yana ambayo tumepanga chini.
Mm.
Hapa chini tunaita riverbed protection. Kuna kipande kama cha sentimita kama 50 hivi, mawe yanaonekana yako loose ukiangalia pale upande huu.
Mm.
Na huwa tunachimba pia tunajenga mawe kuanzia chini haya bado nani kiasi cha mita 1, ili hata kama maji yanachimba yasikutane na misingi ya daraja.
Mm.
Sasa alijengea mbele kidogo, na haya yaliyotokeza aliongezea baada ya kuona kwamba kuna haja ya kuongezea, hasa kutokana na shimo ambalo tulichimba pale.
Mm.
Na kilichoonekana basi kinaonekana kwamba kama hakuyakazia vizuri, ndio maana sasa anaona kama yanaanza kupili out baada ya maji kupita.
Mm.
Hilo pia tumemwelekeza kwa sababu daraja bado kwenye matazamio na muda wa matazamio mpaka ni mwezi wa 6 tarehe 30 mwakani.
Mm.
Tumemwelekeza na tumemwandikia barua kama ulivyotoa maelekezo kwamba awepo. Bahati mbaya leo hayupo. Tumemwandikia barua pia hata kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya tumemwambia tuelekeza, tumwandikie barua awepo leo.
Mm.
Tumempigia asubuhi, anasema niko Tabora, mama yake si anaumwa kwa ameshindwa kufika, lakini tumemwambia awepo, na kama atakuja tumemwambia kabla hujafika basi uripoti pia kwa mkuu wa mkoa ili ueleze hiki kitu ambacho kimefanyika.
Mwambie aje ili atuweze kutueleza vizuri na aende kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo na kwetu aje atueleze ili tuondoe sintofahamu hizi kwetu na kwa wananchi pia, sababu mradi ya wananchi mpaka ukiona wananchi wenyewe kwamba wanaona hili aliko sawa sawa, ndio maana tunasema ngoja tuje tujiridhishe, na sisi tunategemea nyinyi mkisema liko sawa sawa, liko sawa sawa kwa vigezo au kwa mkataba.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Inawezekana kwamba tungependa ujengwe vizuri zaidi ya hapa, lakini kumbe labda mkataba wenu ndo unatakiwa hela yenu inaishia hapa, na tunafarijika kwamba umesema kwamba tuna budget, hela inakuja tena, si ndio?
Ndio, ndio.
Kuliboresha zaidi. Mfanye hivyo.